Amen. Mchana huu nataka ni nene neno la Mungu linalosema kushinda changamoto za maisha. Mchana huu nataka ni nene neno la Mungu katika kitabu cha Yohana mlango wa 16 mstari wa 33. Maneno yake Yesu mwenyewe anasema, hayo nimewaandikia. John 16:33. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. The title of my message ni kushinda changamoto za maisha, overcoming life challenges. Hayo ni maneno ya Yesu mwenyewe. Anasema kama mlikuwa mmesahau, wacha niwakumbushe ya kwamba duniani mnayo dhiki nyingi, duniani mnazo changamoto, duniani kuna mateso, duniani kuna upinzani, duniani kuna misiba, duniani kuna mambo mengi ya kuvunja moyo. Lakini Yesu anasema nimewaambieni hayo ili mtambue ya kwamba mimi nimeushinda ulimwengu. Kama nilivyoshinda na ninyi mtashinda. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ndicho kitabu ambacho kimejaa watu wa aina mbalimbali ambao kwa hekima kubwa ya Mungu, Mungu ameruhusu habari zao ziandikwe. Aidha walifanya vizuri au vibaya, aidha walishinda au walishindwa, Mungu aliruhusu taarifa zao ziandikwe. Na maandiko yanasema hayo yaliandikwa ili tujifunze kupitia wao. Mahali walishinda tujue kwamba tunaweza tukashinda. Mahali walishindwa iwe ni fundisho kwetu ya kwamba tukitenda hivyo tutashindwa. Kwa hiyo ninaposimama hapa mchana wa leo, nataka nikutie moyo mtu wa Mungu unayenisikiliza. Haijalishi unaomba kiasi gani, haijalishi unafunga kiasi gani, haijalishi uko committed kiasi gani, lakini duniani hapa dhiki ni sehemu ya maisha. Katika dunia hii changamoto ni sehemu ya maisha. Lakini Yesu kama kielelezo anasema mimi nilishinda na ninyi mtashinda. Watoto wadogo mmeushinda, maana yeye aliyeko ndani yenu ni mkubwa kuliko yeye aliye katika ulimwengu. Kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushinda ulimwengu, hiyo imani yetu. Mungu akiwa upande wetu, hakuna aliye kinyume chetu. Yesu aliyeanza kazi njema ndani yetu, Bible inasema ataikamilisha mpaka mwisho. Na hivyo ninasimama nikutie moyo, haijalishi ni nini unapitia, Yesu bado yuko enzini. Yesu bado anatawala. Mungu bado anatuwazia mema. Tazama mawazo ninayowazia ni ya mema wala si ya mabaya, asema Bwana wa majeshi, kuwapa tumaini katika siku zenu za mwisho. Hata kama jana ulishindwa, jana ni historia, lakini bado kesho yako ipo. Na maandiko yanasema mwenye haki atastawi kama mtende, atachanua kama mwerezi, ataimarika katika maisha yake. Maadamu bado unapumua na unaishi, kwako liko tumaini la ushindi. Usikate tamaa ndoto zako, usiache maono yako yakapotea, kwa sababu Kristo alishinda na wewe utashinda. Geukia mwenzako mwambie umekaa karibu na mshindi. Hajaelewa vizuri, mwambie umekaa karibu na mshindi kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Na kuna wakati unajiuliza, hivi kweli haya ninayoyapitia yanalingana na kile nilichokibeba? Maana kuna changamoto zingine unatamani hizo zingefanyikia fulani, maana yake level yake ndio ingefanyiwa hayo. Mimi tu wa kawaida hivi, kwa nini napitia haya ninayopitia? Sikia mpendwa, vile unavyojiona tofauti na Mungu anavyokuona. Vile ulivyobeba ndivyo vinasababisha nini upitie. Mwanamke mmoja kwenye Biblia anaitwa Rebeka. Rebeka alizani ya kwamba amebeba mtoto kama wanawake wa kawaida, na ndimosa akajilinganisha na watu wa kawaida.
Biblia inasema siku moja Mungu akafungua macho yake, akamwambia Rebeka, changamoto unazopitia si kwa sababu umebeba mtoto. Wewe si wa level hiyo. Wewe umebeba zaidi ya mtoto. Wewe umebeba mataifa ndani yako. Wewe umebeba mataifa mawili ndani yako. Vita zako si za familia, vita zako ni za kitaifa na mataifa. Wacha niongee maneno ya kusaidia mchana wa leo. Kama Mungu amekuandaa uwe suluhisho kwenye familia, vita yako ni tofauti na mtu aliyeandaliwa awe suluhisho kwenye taifa. Vita yako ni tofauti na mtu aliyeandaliwa awe suluhisho kwenye mataifa. Kila mmoja hupata changamoto kulingana na capacity yake na kulingana na the sphere of his influence, kulingana na yale Mungu ameandaa kwa ajili ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna msemo mmoja wa Kiswahili huwa anasema, wema hawadumu, wazuri huwa hawadumu. Unajua maana yake ni nini? Watu waliobeba vitu vya maana, vita zao ni za maana. Ngoja nirudie hiyo, ingie kwenye fuse na kwenye capillaries na kwenye veins, kwenye artery. Watu waliobeba vitu vya maana, vita zao ni za maana. Upinzani wao ni proportional na kile walichokibeba. Haleluya! Unaweza ukawa hujaona, lakini kuna kitu umebeba. Unaweza ukawa hujadiscover, lakini kuna kitu umebeba. Hicho ndicho kinamsumbua shetani. Shetani haogopi vile ulivyo sasa, anaogopa vile utakuwa kesho. Shetani haogopi vile unavyopitia sasa, anaogopa destiny yako na hatima yako. Shetani anaogopa kile Mungu amesema juu ya maisha yako. Watu wa Mungu, acha niwatie moyo mchana. Kuna maneno Mungu ametamka kukuhusu. Kuna maneno Mungu amesema kukuhusu. Kuna maneno Mungu amewaza kukuhusu. Lazima yatatimia. Hayo ndio yanamshitua shetani. Neno la Bwana bado linaishi. Unabii juu ya maisha yangu bado unaishi. Yale Bwana ametabiri bado yanaishi. Hayo ndio yanakufanya upitie unayopitia. Sema na mimi sina hela, kwa nini shetani ananifuatafuata? Hafuati hela zako. Anafuata potential ambayo Mungu ameweka ndani yako. Wewe ni zaidi ya hizo hela. Mbona majaribu kwangu hayajaishi? Umebeba cha thamani. Shetani ana shida na watu ambao hawana chochote, watu wa hovyo, maduduvule, watu ambao hawabebi chochote. Shetani hapendi kupoteza resources zake ovyo ovyo kwa watu ambao hawana maana. Anashughulika na watu waliobeba vitu. Na ukiona wiki mbili au mwezi umepita, shetani hajakusumbua, ushauri wangu kama askofu, Jumapili ijayo njoo madhabahuni, mwambie askofu, naomba sala ya toba, naomba niombee sala ya toba. Akikuuliza kwa nini, mwambie miezi miwili shetani hajaja nyumbani, nafikiri nisha backslide tayari. Halo? Lakini kama umebeba kitu cha kimungu, nilisema jana ya kwamba kila mtu mwenye assignment ya Mungu lazima atakuwa criticized. Kila mtu mwenye assignment ya Mungu lazima atakuwa rejected. Kila mtu mwenye assignment ya Mungu lazima atakuwa opposed. Lakini hiyo isikutishe. Mungu aliyekuita amekuamini. Mungu aliyekuchagua atakutia nguvu. Mungu aliyekupenda atakutetea. Mungu aliyekuokoa atakupigania. Bible inasema vita si yako, vita ni ya Jehova. Tuko upande wa ushindi. Kanisa la Huruma sema haleluya. Geukia mtu mwenzako mwambie tuko upande wa ushindi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alimtokezea Petro, akamwambia Petro, kuna vitu umebeba, na nimeona katika ulimwengu wa kiroho shetani amekusudia kuwapepeta kama ngano, lakini kwa sababu ya assignment yako Petro, nimekuombea, nimekuombea ili ukiimarika, sikia maneno hayo, ili ukiimarika wewe imarisha na ndugu zako. Sikia, Mungu anamuinuaga mtu Anaweka resources zake, anaweka hekima yake kwa ajili ya kuwa msaada kwa watu wengine. Huyo mtu vita zake si za kawaida. Lakini Yesu anasema nimekuombea. Ukijua wewe ni wa thamani huwezi kukata tamaa. Ukijua kwamba kuna vizazi vinakutegemea huwezi kukata tamaa. Moja ya mambo ambayo yananitia moyo ni kwamba hata kama sina kitu, lakini kuna watu nyuma yangu maelfu na mamia wananitazama kama kielelezo, wananitazama kama mtu wa msaada kwao. Hata nikipita kwenye changamoto sikubali kukata tamaa, si kwa ajili yangu, kwa ajili ya wale wanaonifuata. Bwana Yesu asifiwe. Mama unayenisikiliza, wakati mwingine mambo ni magumu kwenye familia, kwenye ndoa, unatamani ukimbie, unatamani urudi kwenu, lakini nikukumbushe mchana wa leo, kumbuka kuna watu wanakutazama, kumbuka kuna watoto wanakutazama, kumbuka kuna watu walikuamini. Kukata kwako tamaa kunaweza kukarudisha nyuma watu 100 kwa sababu wewe umekata tamaa. Kuvunjika kwako moyo kunaweza kukarudisha nyuma watu 500 kwa sababu wewe umekata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa namwambia mama mmoja mtu mzima kanisani, nikasema wewe hata kama huna kitu kanisani, uwepo wako kanisani ni burudani. Yaani kumuona tu yule mama unasikia burudani. Yaani anaweza asiombe, anaweza asitoe pepo, anaweza asiwe na hela, lakini uwepo wake tu ni burudani. Ukimwona unasikia raha. Kuna watu Mungu anawaleta kanisani kama burudani. Yaani ukimwona hata kama asemi, ndevu zake tu zilivyokaakaa ni burudani burudani. Yaani ukimwangalia tu macho yake unasikia vizuri. Uwepo wake ni wa muhimu. Hata kama haimbi kwaya, akikaa hivyo unasikia tu kama Yesu bado hajarudi. Unasikia bado kumbe Mungu bado anatupenda. Ndio maana usikate tamaa. Kuna kitu umebeba. Sema amina kubwa. Gusa mwenzako mwambie kuna kitu umebeba. Acha kukimbia kimbia ovyo ovyo. Kwa hiyo basi, sio hekima kujifunza namna ya kukwepa changamoto, maana hata tukijifunza hautakwepa. Hekima tujifunze namna ya kukabiliana nazo. Yesu alisema hivi, makwazo hayana budi kuja. Makwazo, changamoto, anaposema hayana budi manake lazima. Haleluya. Ukitaka usiwe na changamoto, kufa. Hiyo ndo mwisho wake. Hiyo basi. Lakini maadamu unapumua, na shetani alivyo muhuni, asipokupata wewe atatumia watu wa karibu yako wawe changamoto kwako. Na ndio maana vita nyingi zinaanziaga nyumbani. Wanafamilia wengi, lakini sio wa kanisa hili, walishaachanaga siku nyingi. Hiyo inaitwaga psychological divorce. Walisha divorce psychologically, imebaki tu ni artificial na acting. Ngoja nikushtue kidogo. Si kila wanandoa wanaovaa nguo za kufanana wanaishi vizuri nyumbani. Si kila couple inayotembea pamoja kuja kanisani wana amani nyumbani. Wengine wamevaa sare kututishia tu, lakini nyumbani hamna kitu. Fujo. Sio wewe, lakini naongea yule jirani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani amepiga vita ndoa za watu, amepiga vita mahusiano. Kama kuna eneo limepigwa vita ni hilo. Watu wanajuta kuolewa na kuoa. Watu wanajuta kwa nini alimjua huyo mwanamke. Na uzuri au changamoto ya maandiko, baada ya kuoa hakuna gia ya reverse. Ni mbele. Ni mbele kwa mbele. Biblia inasema mpaka kifo kitakapowatenganisha. Research yangu ndogo niliyofanya, kama unaishi na mwanamke ambaye umpendi huwa hafi haraka. Yaani hafi. Kama Bwana naomba afe, Bwana amekuwa ni kisirani, Mungu anasema mbona ulichagua mwenyewe, mimi sikuwepo. Kwa hiyo hafi. Halo? Ni wewe tu ukomae, utafute namna ya kuadjust. Maana yake safari lazima iendelee.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema nimekuombea ili ukiimarika waimarishe na wengine. Nimekuombea dada, ukitoka kwenye hilo jaribu uweze kuwasaidia na wengine namna ya kutoka. Majaribu mengine Mungu anayaruhusu kwako iwe kama ni mradi wa kujifunzia. Inaitwaga mradi wa kujifunzia. Wakitaka kujua watu waliokaa kazini miaka 20 wakafukuzwa na kisha wakasurvive bila kazi wanakuwaje, Mungu lazima amfanye mmoja asiwe na kazi ili amtumie huyo kama sample, amtumie huyo kama class ya kujifunzia. Kwa hiyo majaribu yako si kila jaribu ni la shetani, mengine ni Mungu anayaruhusu ili kupitia wewe awashauri na wengine kwamba kama Njoroge alishinda hata wewe unashinda. Kama John alifaulu hata wewe unafaulu. Neema ile ile itakuwa juu yako. Sema haleluya. Changamoto ni hali unayoipitia. Andika hii point. Changamoto ni hali unayoipitia katika maisha inayohitaji nguvu kubwa ya kiroho na ukomavu wa akili. Changamoto ni hali, situation ambayo unaipitia kwenye maisha yako inayohitaji nguvu kubwa ya kiroho na ukomavu wa akili. Changamoto haziji kwako ili zikuue. Changamoto zinakuja kwako kwa makusudi. Moja ya makusudi ya changamoto ni kupima kiwango chako cha ukomavu. Changamoto zinakuja kupima kiwango chako cha kumtegemea Mungu. The level of your dependence of God. The level of your maturity. Hallelujah. Huwezi kusema nina imani bila kuwa imani hiyo imejaribiwa. Imani isiyojaribiwa ni imani isiyoaminiwa. Mungu anaachilia hayo ili kutesti imani yako. Changamoto zinakuja kupima tabia yako, your character. Wanaambiaga vijana, mwingine anasema mimi sio mwizi. Ukweli si kwamba si mwizi, si mwizi kwa sababu hajapata opportunity, hajapata fursa ya kuiba. Akipata nafasi ya kuiba ataiba. Mimi si muongo, ni kwa sababu umekaa katikati ya watu ambao wasemagi uongo. Nenda kwa waongo, utajikuta wewe ni muongo mara mbili yao. Kwa hiyo kile unachokiamini lazima Mungu akitest, character yako lazima ijaribiwe. Amen. Ndio maana Mungu anaruhusu hivyo vitu vitokee katika maisha yako. Tabia yako inajaribiwa, uadilifu wako, your integrity inakuwa tested. Na jambo lingine ni mfumo wa imani yako. Biblia inasema hivi, ukizimia siku ya tabu, nguvu zako ni chache. Maana yake kuna tabu itakuja. Ni rahisi kusema nampenda Yesu, nampenda Yesu wa Galilaya, nampenda Yesu jamani. Hata unaimba nyimbo, chukua vyote niachie Yesu, haleluya, chukua vyote, havijachukuliwa bado. Ngoja vianze kuchukuliwa, maombi yanabadilika. Na laani, na mfunga, na mtia kisu, na mchoma choma, na mnywesha sanduku la agano, na mlisha sumu ya Yesu. Ni kwa sababu havijajaribiwa. Ili Ukristo wetu uwe halisi, lazima tuwafundishe Wakristo maisha ya wokovu si rahisi. Achana na haya mahubiri yanakuambia ukishaokoka shetani anakufa, hautaumwa tena, ndoa ni tambarare kwa Yesu, hakuna atakaye kusha. Hapana, ni vita. Amen. Daudi anasema ashukuriwe Bwana aliyefundisha vidole vyangu vita na mikono yangu kupigana. Usichokipigania hautakimiliki. Haleluya. Wokovu ni mapambano. Yaani hata kama ufanyi chochote, kile kitendo cha kuhama tu toka kwenye ufalme wa giza kuingia kwenye ufalme wa nuru ni vita. Wewe ni mtuhumiwa namba moja kwenye ufalme wa giza. Wewe ndo mtu anayetafutwa. Yaani umetoroka kwenye kambi ya wenyewe.
Shetani anawaza yule mlevi alikuwa hapa ameenda wapi? Anaimba pambio kule kanisani. Mfuateni. Wanakuja. Kwani wananifuata? Umetoroka. Wengine mnaangalia kwa huruma hapa, mlikuwa malaya lakini Yesu amewaokoa. Wewe unatafutwa kwenye kambi ya adui. Na kuna wengine wana pretend wakiwa kanisani, wana pretend yani kama hajawahi kuishi duniani, ana pretend hata wakati wa kuimba na kucheza, yani hataki hata azunguke kidogo. Kabla hajaokoka, my dear, alikuwa anazungusha 90 degrees kiuno chake kwa kinazunguka mpaka kinazunguka, lakini anakuja kanisani anajifanya hawezi hata kugusa. Wewe kuna mahali unatafutwa huko. Ndio Bible inasema mtu akiokoka kisha akaacha wokovu, hali yake ya mwisho inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Yaani kama alikuwa mlevi, akisharudi duniani anakuwa ndo mwenyekiti wa walevi, ndio anakuwa chairman wa walevi, hali inakuwa mbaya. Ndio maana lazima ung'ang'anie kwa Yesu. Hata kama kuna vita, ng'ang'ana kwa Yesu. Hata kama mambo hayaendi, ng'ang'ana kwa Yesu. Hata kama umeaibishwa, ng'ang'ana kwa Yesu. Hata kama umepigwa, pigika kwa Yesu. Haleluya! Yesu ahifadhi maisha yako. Yesu ahifadhi ndoa zako. Yesu ahifadhi maono yako. Shikilia Yesu maana yupo. Changamoto, nikupe tahadhari kidogo, warning. Amen. Kuna changamoto hazitaisha hata kama ukiomba, maana zimeruhusiwa kwa wakati fulani, kwa makusudi fulani. Unanisikia ninachokiongea? Yaani kuna vitu Mungu anaviruhusu kwako, ni lazima vikamilishe assignment yake ndio vitoke. We badilisha maombi, ruka sarakasi, fanya nini, havitatoka. Ni mpaka viwe vimekamilisha assignment ambayo Mungu ameituma. Na hiyo ni ngumu kweli. Maana tatizo la Mungu, anafanyaga vitu bila kutuambia. Na hiyo inatusumbua kweli. Kuna siku tutamuuliza tukipata nafasi. Yaani najaribu kuwaza kama Mnyakyusa tu wa kawaida kwamba Mungu anafanya kikao na shetani kwa habari ya Ayubu, alafu Mungu amwambie Ayubu, mlikuwa mnaongea nini na shetani? Huku wamemaliza, nafikiri kwa ni kikao kina agenda, mwisho akaandika deal done, issue imeisha. Alafu Mungu anamwambia shetani, kazi kwako. Ayubu anashangaa, kwani huyu Mungu niliyekuwa namuomba aliendaga likizo ndefu kiasi gani? Kumbe Mungu alikaa na shetani wakadiscuss. Shetani akauliza maswali, Mungu na uhakika kweli nikimgusa atakuwa salama? Mungu asema namjua. Nikigusa watoto wake Mungu kuna shida? Shetani, Mungu anambia hamna shida. Vipi mali zake? Anambia Ayubu mshua, asumbuki na kitu. Mungu anamuuliza shetani, anamuuliza Mungu na uhakika? Mungu anamwambia na uhakika. Tufunge kikao, deal done. Mambo yanaanza kutokea kwa Ayubu. Watoto kwisha, magonjwa yasiyo na sababu wala majina, vitu vinainuka, mke anainuka. Hakuna mbaya kama mke akiinuka, maana huyo ndo mtu wa mwisho kukutia moyo. Akipangaruka huyo, una hali mbaya sana, mbaya. Haleluya. Wamama msiwaone hivi, ni wazuri hivi, lakini wakipangaruka hawa utatamani dunia ipasuke uingie hapo chini. Hasa mama akiamua kukutesa kwa kukaa kimya, hiyo utaomba maombi ambayo hujawahi kuomba tangu umezaliwa. Anaamka tu asubuhi kwamba leo ana switch off, anakaa kimya. Mama, kuna shida? Unaumwa? Kuna habari yoyote? Nimekukwaza? Nini mbaya? Inabidi utafute mbinu za kivita, za kindoa. Unaenda kwa watoto, unaenda kwa house girl, eti mama nini kimemfanyikia, mbona aongei? Wamama mwache hayo mambo hayo. Mambo ya hatari sana. Gusa mke kama umekaa naye kamwambia acha mambo hayo. Mambo ya hatari kabisa.
Ni afadhali uishi na mwanamke mnayegombana kuliko mwanamke ambaye akikosea au ukimkosea hasemi chochote. Huwezi kujua anapanga nini kwenye maisha yake. Don't try it at home. Very, very dangerous. Hallelujah. Warning nyingine, Mungu hawezi kuruhusu uvuke daraja kama hujamalizana na changamoto alizoziruhusu kwako. Amen. Hata ukikimbia Mungu anakurudisha. Ndio maana unapoota ndoto, wengi wanaotaga ndoto, anaota ndoto yuko kwenye shule ile ya zamani ya primary, au anaota ndoto yuko kwenye shule ya sekondari ile aliyosoma miaka 30 iliyopita. Katika ulimwengu wa roho, maana yake kuna viwango hujapita, kuna madaraja hujafaulu, kuna mitihani hujafaulu. Ndio Mungu anakurudisha. Unaona umevaa kaptura, umevaa kinyasa cha shule na marafiki zako. Kila ndoto unayoota unaota huko darasani mwalimu anafundisha. Hiyo ni kukwambia kuna madaraja bado, kuna vita bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukivuka, ukikimbia, Mungu atakurudisha. Huwezi kwenda standard 5 bila kupita standard 4. Ukikimbia standard 5, Mungu atakukamata, atakurudisha. Ndio maana si ujanja kukimbia changamoto, wala si hekima kuhama kanisa kwa sababu ya changamoto. Mashetani ya hapa ukiyafuata kanisa nyingine yanakuwa doubled, yanazidishwa mara mbili, maana ni mapya, kwa hiyo yanakuwa na nguvu zaidi. Hatukimbii changamoto, tunakabiliana nazo. Haleluya. Watu ambao mioyo yao imezoezwa vita hawakimbii changamoto. Ukikimbia unarudia. Ndio maana ukifeli wanakuambia you have to resit. Maana yake sasa ile ulikimbia, sasa resit, sit again. Kaa chini tena. Amen. Hakuna haja ya kuwa na vita ile ile kila mwaka. Yaani kuna mtu vita yake ni ile ile, hajapita hapo. Yeye ni kukwazika tu haraka. Yaani kila ibada ikiisha lazima amekwazika. Sababu hajasalimiwa. Sababu hajaulizwa jina lake nani. Yaani ibada ikiisha tu lazima akwazike. Hivyo ni viwango vya chini sana vya Mkristo. Kukwazika kwazika tu. Mtu akipendeza umekwazika, akivaa vibaya umekwazika, akitabasamu umekwazika, akinuna umekwazika. Na mwingine anakuangalia tu, mkiangalia tu macho amekwazika. Unamuuliza sasa unakwazika nini? Wako watu ambao viwango hivyo hawajapita. Mimi nasemaga hivi, kila anayekukwaza ukimfuatilia nyumbani kwake ana amani. Yaani kama ameoa ana relax na mke wake, wewe unabaki na stomach pain na ulcers, yeye anaendelea na maisha yake kama kawaida. Yaani kuna mtu anakufanyia kitu wala hakumbuki. Amekukwaza mpaka unatamani unywe sumu, yeye yuko swimming pool anaogelea huko na maisha yake anaendelea kawaida. Hii dunia is not fair. Ndio maana lazima uchague vita za kupigana nazo. Si kila vita unapigana nayo. Amen. Unaweza ukawa busy kwenye vita mpaka unakufa, wewe ni vita tu. Unaingilia vita ya huyu, unaingilia mambo ya hapana. Lazima Bwana akuinue viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafanya nini wakati changamoto hizo zimekufikia? Nina point kama mbili za muhimu sana, lakini ngoja nimalizie hii neno la muhimu sana kwa sababu hili ni la muhimu kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Maana changamoto zipo, kama si za ndoa ni za hela, kama si za hela ni za afya, kama si za afya ni za watoto, kama si za watoto ni za wakwe. Changamoto za wakwe na zenyewe zipo, ma in-laws and ma out-laws and ma upper-laws, malozi hayo na changamoto zake. Dada moja alikuwa anafanya maombi, sijui kama ni kweli niliambiwa hiyo storia, akawa anafanya maombi ya mtu anayemtaka. Unajua ukiwa too complicated hata Mungu anashindwa kukujibu. Kuna wengine wako too complicated, yani wanaomba maombi ambayo hata Mungu anashindwa amjibu namna gani. Mtu anaomba, Baba katika jina la Yesu naomba unipatie mwanaume. Mungu naomba mwanaume huyo awe asiwe mrefu sana, asiwe mfupi, asiwe mnene sana, asiwe mwembamba, asiwe mweupe sana, asiwe mweusi. Bwana naomba mtu huyo asiwe na wazazi ili nisiwe na wakwe. Awe tu ni mtu. Ha!
Maana najua mziki wa wakwe sio mdogo. Hayo maombi ni mazito sana, hata Mungu anashindwa afanyaje sasa. Kwenye store yake Mungu hana hao watu. Waliishaga zamani za Nuhu na kule. Haleluya. Kwa hiyo changamoto ziko na kila mmoja ana changamoto yake. Uzuri wa Mungu, napompendea Mungu, anasema hivi, kila changamoto unayopitia ni ya kawaida kulingana na level yako. Na hata katika hivyo Mungu bado ana mpango wa kufanya mlango wa kutokea. Kwa hiyo usisumbue watu kama jamani na majaribu ambayo hamna. Na wengine wanaongea haraka haraka kama Watanzania. Jamani na majaribu ambayo hakuna mtu ameshawahi kujaribiwa. Yaani dunia hii mimi peke yangu ndo kama naonewa. Mungu huyu jamani ana upendeleo, mimi simuelewi Mungu huyu jamani, jamani. Si kwa nini nilizaliwa jamani. Acha hayo mambo. Ni kawaida. Amen. Nimefiwa na mke jamani, dunia hii acha kufiwa na mke, watu wamefiwa na watu wote kwao. Na bado maisha yanaendelea. Ni kawaida. Ni ukomae, ni upambane, be a fighter. Kwa sababu haya mambo yapo na utayapata. Jambo la kwanza la kukusaidia kushinda changamoto, point number 1. Are you ready for this? Hiyo amina ni dhaifu sana, hata mimi siipendi. Nasema are you ready for this? Namba 1, jifunze kukiendea kiti cha neema kwa ujasiri. Jifunze kukiendea kiti cha neema. Waibrania mlango wa 4 mstari wa 16. Nasema basi na tukiendee kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupate neema na rehema za kutusaidia wakati wa mahitaji. Haleluya. Watu wa Mungu, kuna wakati tunatumia sana akili zetu, lakini Bwana tusaidie kujifunza kukiendea kiti cha neema. Rehema za Mungu, Hebrania 4:16. Rehema za Mungu zinakusaidia kudili na vitu ambavyo huelewi vinatokea wapi. Yaani kuna wakati unapigana vita ambazo hujui vinatokea wapi. Unaposema Bwana nahitaji rehema zako, rehema zinaingia na kupambana na vitu ambavyo kwa macho yako huvioni. Paulo alipitia changamoto kubwa. Bible inasema akamwomba Mungu mara tatu. Mungu akamwambia, hiyo kitu msaada wangu ni kukupatia neema. Neema yangu itakutosha Paulo. Katika hilo unaopitia, neema ya Bwana ikutoshe. Haleluya. Neema ni nguvu ya kukusaidia hata kama tatizo halijaisha. Neema ikiwepo, unaona kuna wepesi wa kupita kwenye hilo tatizo. Nafikiri nihubiria hawa wachache pengine. Nyinyi hamsikilizi, nendeni nyumbani. Ngoja nihubirie hawa na hawa mbele wanaelewa hapa. Nasema hivi, hata kama changamoto haijaisha, neema ya Mungu ikiwa juu ya maisha yako inakufanya huo mzigo usiwe mzigo sana. Yaani unapita lakini unaona kuna neema. Yaani umebanwa. Paulo anasema tumezikika pande zote. Kuna wakati shetani anakuja kama mafuriko kwenye nyumba yako. Umeshaikutana shetani akija kama mafuriko? Yaani unaamka siku moja hivi kila kitu nyumbani kinaisha. Unga umeisha, sukari imeisha, mchele umeisha, mkaa umeisha, gesi imeisha, taa zinaanguka zinaungua, simu inaingia kwenye maji, TV inaungua, gari inapata pancha, kila kitu kinaisha, watoto wanafutwa shule siku hiyo, biashara hakuna, stima zinakatika. Yaani unajiuliza Mungu, hilo kosa nililofanya ambalo linaruhusu haya yote lina ukubwa kiasi gani? The Bible says when the enemy comes in like a flood, the Spirit of the Lord will lift up a standard. Shetani anakuja kama mafuriko. Kazini wanakusengenya, kanisani wanakusengenya, nyumbani wanakusengenya, watoto wanabadilika, kila kitu ni hovyo. Neema ya Mungu inakupatia power, inakupatia nguvu ya kupita katika hayo. Wanakuuliza Mama Ena, Mama Ana, Mama Kidali, sijui ni yes. Mbona hata hayo unaopitia bado unazidi kuwa mnono, unazidi kuwa mzuri, unazidi kuwa mrembo, unazidi kuwa vizuri? Naambia ni neema tu. Hallelujah. Ni neema ya Bwana.
Maana shetani anatamani afanye kitu juu ya maisha yako, hata kutembea ubadilike, hata sura ubadilike. Sikia mpendwa, unapopitia kwenye majaribu usijifananishe na hayo majaribu. Yaani kuna mwingine ana changamoto, yani mpaka ukimuona tu kwa mbali unajua huyu ana mizigo mizito. Namna anavyovaa, namna anavyotembea, anatembea kama center bolt zimekatika, anatembea namna hii hivi, ana mnyonge. Alishaachaga hata kutengeneza nywele. Eneo la kwanza ukimwona mwanamke amechanganyikiwa ni kichwani. Kitaka kujua mwanamke fuse zimekatika kichwani huko. Anaacha manywele anakuwa hovyo hovyo. Niongee habari za wanaume au nisiongee? Kitaka kujua mwanaume amechanganyikiwa, angalia kiatu chake. Maana kiatu ni identity ya mwanaume na mkanda. Haleluya. Ndio maana Mkongo yuko tayari kutumia $1,000 kwa ajili ya kiatu, na nyumbani hana hata sukari, lakini kiatu kinang'aa hivi. So neema ya Bwana ikutoshe, tukiendee kiti cha neema kwa ujasiri. Amen. Usiwe mwepesi wa kukimbia kimbia na kueleza watu shida zako. Si kila mtu unayemweleza atakusaidia. Wengine wanatamani kusikia unachopitia ili wawe na ajenda kwenye vikao vyao. Maana ukikosa kuambia hawana kitu cha kusema. Amen. Usimwamini kila mtu na taarifa zako. Hapana. Sema kama yule mwanamke, mtoto amekufa nyumbani, nabii anamuuliza kuna shida gani nyumbani? Anamwambia mambo yote ni sawa. Maana si wewe utakanisaidia mpaka nionane na nabii mwenyewe. Wewe huwezi kunisaidia. Akamwambia hebu niambie unapitia nini? Utafikia atakuombea, hata akuombei. Wakikutana kule wanakusengenya nusu saa, afu baadaye sasa Mungu amsaidie. Ndio tatizo la Wanyakyusa na Wakamba, sio wa hapa lakini wa kule. Yaani anakusengenya, afu baadaye wanamaliza wanasema lakini Mungu amsaidie. Hapana. Wacha wasijue mambo yako mengine unapitia nini. Amen. Wakuone tu kwamba kuna mambo ulipitia, unakuja Jumapili kutoa ushuhuda. Namshukuru Bwana, nilipita kwenye moto lakini Bwana alinifanya nisiteketee. Nilipita kwenye maji lakini Bwana alinishika mkono. Niliinulika na maadui lakini Bwana amenisaidia. Watu walinifanyia mabaya, Bwana amenitetea. Haleluya! Tangaza Bwana aliyofanya, sio watu waliokufanyia. Sio sifa kuongea ongea mambo ya udhaifu. Jamani mwenzenu natia huruma, jamani mniombee jamani. Hata jana sijala, hata juzi sikula jamani, mimi ndio maskini wa mwisho. Matusi hayo, hayo ni matusi. Wewe unaongea matusi mbele za Bwana. Wewe unafikiri peke yako ndio una shida, kila mtu ana za kwake. Mimi nawaza tu vimakanisa hivi 160. Wakati mwingine napata pressure mpaka moyo unataka kuachana na mwili. Nawaza baba yangu kama huyo Archbishop founder. Maana yeye si askofu wa Redeemed, yeye ni founder na ni baba wa Kenya. Changamoto anazopitia akikaa akikueleza, yani akimaliza tu kueleza unarudi nyumbani unasema mke wangu mimi sina changamoto hata moja. Yani mimi niko poa kabisa. Maana nimesikia za wenye changamoto. Unaweza ukaenda hospitalini ukafikiri unaumwa, yani mpaka unadeka, yani mpaka unajifanya unaumwa kweli. Kumbe unataka tu vitu vya upunguziwe kazi nyumbani. Unaumwa. Fika hospitalini ukute wanaoumwa wenyewe sasa. Nakwambia mbio utakazotoka tutakukamatia mbali sana. Naambia mimi alikuwa I was pretending mimi siumwi, hawa ndo wanaumwa. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mkono sema Bwana, rehema zako na neema yako vinisaidie katika jina la Yesu. Jambo la pili, karibu namaliza. Usiruhusu mawazo ya mtu yawe halisi kwenye maisha yako. Usiruhusu mitazamo yao iseti standard kwenye maisha yako. Watu wanakuona kwa nje, lakini Mungu anakujua kwa ndani. Don't allow somebody's opinion to become reality in your life. Watu wana mawazo tofauti juu yako.
Kama kuna mtihani mgumu duniani ni kupendeza mawazo ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Marafiki wa Ayubu walifika mahali wakakaa vikao, wakaongea habari za changamoto za Ayubu, wakafika mahali wakaconclude, wakasema Ayubu anachopitia ni mambo mawili. Kwanza ana kiburi, jambo la pili ametenda dhambi. Kwa hiyo Mungu anampunish Ayubu. Hayo hayakuwa mawazo ya Mungu. Hayo hayakuwa halisi kwenye maisha ya Ayubu. Ila watu wakaamua kuseti mawazo yao. Bwana asifiwe. Kuna wakati unaweza ukakaa kimya, watu wakasema una kiburi. Kuna watu unaweza ukaongea, wakasema unaongea sana. Kuna wakati unaweza ukanenepa, wakakwambia una dhambi. Unaweza ukakonda, wakakwambia una ukimwi. Watu wana mawazo tu kila wakati. Kama utaishi kwa mawazo ya watu, jiandae kuwa na heart attack, maana watakufrustrate kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mke wa Ayubu akafika mahali akawa na mawazo tofauti juu ya mume wake. Ambia mume wangu, mbona haya mambo yanakupata watu watumishi wa Mungu wapitiagi kama hayo? Kama umetenda dhambi si useme, na vinginevyo kufuru Mungu ufe. Hayo ni mawazo ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo watakwambia hayo nayopitia ni kwa sababu ya mume uliye naye. Nabii mmoja, siwezi kumuita mpumbavu, maana yake sio mimi niliyemuita, lakini ana maunabii ya hovyo. Sikia nikwambie mama ulioko hapa. Mama amekosana kidogo na mume wake, kaenda kwa huyo nabii kwetu Tanzania. Nabii akasema ribo zika yanda. Naona wanamkwala wale jamaa. Naona. Oh shalaba. Haleluya. Bwana ananiambia shida zote unazopitia ni kwa sababu ya mume wako. Naona katika ulimwengu wa roho una nyota kubwa, lakini nyota hiyo inazimishwa na mume wako. Kwa hiyo kama shida zako zitaisha, achana na huyo mume. Hao wameishi miaka zaidi ya 14, wana watoto watatu. Lakini nabii anasema hiyo ndo chanzo cha hiyo kitu yako. Halo? Unasikia anachokizungumza? Wakati una changamoto, kila mtu ana mawazo yake kuhusu changamoto zako. Akamwambia alijivuna sana na hiyo ndoa yake. Sasa Mungu anamwadhibu. Maana Mungu huwapinga wenye kiburi. Sababu ya kiburi ndoa yake imemshinda. Kaambia wewe achana na huyo mwanaume, ndio anakusababisha maisha yako yawe mabaya. Kuna wakati unapitia changamoto, mtu anakuambia ni ile kanisa unalosali, unasali kwa kitonga, unasali kwa huruma. Hama. Huyo mtu ni mchawi, isipokuwa tu haruki usiku. Achana naye. Sema amina. Haleluya. Ya, piga makofi pale, hapa na pale. Bwana Yesu asifiwe. Tuko tayari kuendelea? Kwa hiyo wakati unapitia kwenye changamoto, usiruhusu mawazo ya watu yawe ndo standard ya maisha yako. Haleluya. Maneno ya watu hayana hatima yako. Hata kama ni daktari amezungumza, bado hana hatima ya maisha yako. Haleluya. Mungu ndiye mwenye neno la mwisho juu ya maisha yako. Mwimbaji mmoja ameimba akisema ndio, hakuna atakayesema hapana. Akisema itendeke, hakuna atakayezuia. Maneno na mawazo ya watu yatakudunisha, yatakufanya ujione haufai. Haleluya. Nakumbuka story ya Paulo. Biblia inasema Paulo baada ya kupita kwenye changamoto, misukosuko mingi, mara kachapwa viboko, mara kafungwa gerezani, mara watu wamemkataa. Paulo yuko kwenye bahari, chombo kinasukasuka, karibu afe na watu wote. Paulo akawatia moyo watu, Akasema msiogope, hii safari tutaimaliza, lazima tutatokezea ng'ambo. Paulo amepambana. Bible inasema alipotokezea ng'ambo ya pili, kwa sababu ya baridi na kwa sababu ya hali ya mvua, akaenda mahali wenyeji wakamfanyia jambo zuri, wakawasha moto. Paulo akaanza kuota moto, angalau asahau shida alizopitia. Sikia maneno ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati anaota moto, Bible inasema nyoka akatokezea kwenye ule moto, nyoka mkubwa, akamzungushia mkono Paulo. Maneno yakabadilika, wakaanza kusema hey, bila shaka huyu ni muuaji, amekimbia vya baharini, lakini haki ya Mungu haitamwacha. Hawa watu ni hatari sana. Bwana Yesu asifiwe. Bible inasema Paulo, Kiswahili cha Kitanzania na cha kwenye Biblia inasema akamtukusia, yani akamtukusia, akamkunguta yule nyoka kwenye moto. Walizani yule nyoka atamuua, akamtupia kwenye moto. Hawa watu waliosema huyu ni muuaji wakabadilisha maneno yao, wakasema bila shaka huyu ni Mungu. Watu ni watu. Gusa mtu mwambie watu ni watu. Wanakuona wa thamani maana kuna kitu wanakitaka kwako. Siku akikipata hauna thamani tena kwao. Na huo ndio unafiki wa watu. Wanakuheshimu wakati unaheshimika, wanakupenda wakati una thamani. Thamani yako ikiisha, na wewe wanakuona una maana. Nilipojifunza hayo maneno, siwaambii wachungaji mfanye hivyo. Nilifanya mimi kwa sababu nilijifunza kwa njia ngumu. Washirika wote walikuwa wanakaa chumba cha ndani cha moyo. Nilipoona washirika watabiriki, leo anaweza akawa mshirika, kesho akawa mshirikina, nikaamua kuwahamisha toka kwenye chumba cha ndani nikawapeleka sitting room. Washirika wote wako sitting room, mke wangu na watoto wangu ndio wako chumba cha ndani. Wewe vipi wewe? Mnataka kuniua kabla ya wakati, mtoto wa mwenzenu? Haleluya! Maana ukifanya kizuri watapiga vikelele vigelegele, hasa wakiwa kwenye roho na kwenye uwepo wa Bwana, wataongea maneno kama wanarapu. Pastor nakwambia tuko pamoja, kama Bwana aishivyo sikuachi, hata wengine wakukimbia, mimi ni mshirika wa kudumu. Haleluya, amina. Ngoja mambo yabadilike, hutaamini yale maneno watazungumza wakitoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akisema amemaanisha. Mungu hakupimi kulingana na vile ulivyo, anakupima kulingana na thamani yako kwake. Kila mmoja wetu ana thamani kwa Bwana. Mtu awaye yote asidharau ujana wako, mtu awaye yote asiudharau mama wako, mtu awaye yote asidharau Kiingereza chako, wala asidharau sura yako, maana hakumwaga damu kwa ajili yako, wala hakufa msalabani kwa ajili yako. Usikose usingizi kwa ajili ya watu ambao hata mbingu hawana. Mbingu hauna, afu unatusumbua. Hapana. Do not make people priority why they make you an option. Watu wanakufanya wewe ni option, wewe unaweka priority. Yaani unawaza tu, sijui watu watasemaje. Nikivaa hivi, sijui watu watasemaje. Nikisuka nywele hivi, sijui watu watasemaje. Nikiimba hivi, sijui watu watasemaje. Nikihubiri hivi, sijui watu watasemaje. Hata usipofanya watasema tu. Wanayo ya kusema. Haleluya! Ninampenda mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Elisha. Sema Elisha. Watu wakaongea maneno juu ya Elisha, wakasema Elisha, tutaona maisha, stori zako zitaishia wapi? Maana ujanja wako ilikuwa ni kwa ajili ya bwana wako Eliya. Sasa Eliya anaondoka, sasa Eliya anatwaliwa, tutaona utajivunia nini? Elisha akasema, nyamazeni, ninamjua niliyemwamini. Haleluya! Kwa miaka yote niliyotembea na Eliya, hiyo neema iko ndani yangu. Eliya ameenda, lakini Mungu hajaenda. Nyamazeni. Ambia mtu mkemee, mwambie nyamaza. Hajasikia bado, shika kichwa chake kwa upole, mwambie nyamaza. Amefutwa kazi, tutaona ataishije. Mimi siishi kwa kazi, naishi kwa sababu ya Bwana. Nyamaza.
Haleluya! Amefeli mtihani, tutaona hatima yake itakuwaje. Mimi siishi kwa kufaulu masomo, nyamaza. Ninaishi kwa sababu ya Bwana. Yeye anaitwa Alfa, anaitwa Omega. Ni Mungu anayeanzisha, ni Mungu anayekamilisha. Haleluya! Ninajua niliyemwamini. Usipoteze furaha kwa sababu ya mambo unayopitia. Dhiki zetu ni za muda, lakini Bwana anazifanya kwa kitambo. Nehemia anasema the joy of the Lord is my strength. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu zangu. Nijapopita katika moto sitaungua, nijapopita katika maji hatanigarikisha. Mungu atanitetea na kunipigania. Haleluya! Ayubu anasema nikiisha kupita katika haya, sema ehe, nitatoka kama dhahabu iliyosafishwa. Wakisha kututendea waliotutendea, moyo wangu utasema there is a lifting, kuna kuinuliwa tena. Haleluya! Nikimalizana na ukame wa pesa, kuna mahali naelekea. Hii shida inayoning'ang'ania kwa muda, Bwana akifanya njia, stori yangu itabadilika. Haleluya! Sema amina. Sikia maneno ya Habakuki nikimaliza. Habakuki anasema hivi, na hii ndio inampiga knockout shetani. Hii ukiizungumza, mapepo na mashetani ya Kikikuyu na yote ya Uluyani kule lazima yafe. Hii ni very powerful. Habakuki mlango wa 3 mstari wa 17. Kama inaweza kutokea kwenye screen tuisome wote pamoja pale. Very powerful. Habakuki mlango wa 3 mstari wa 17. Habakuki mlango wa 3 mstari wa 17. Iko wapi hiyo maandiko? Habakuki mlango wa 3 mstari wa 17. Tumalize na hiyo maandiko then niombe na Mungu akuachilie na neema yake na amani yake. Sema amina, haleluya. East Africa. Iko wapi hiyo? Ipo, inapatikana? Haipatikani. Alright. Habakuki anasema hivi. Mtini ndio ile pale. Tusome wote pamoja, 1 2 3 4 go. Though the fig tree may not blossom, no fruit be on the vines. Though the labor of the olive may fail, and the field yield no food, though the flock may be cut off from the fold, and there be no head in the stores. Tuendelee pale juu. Imeishia hapo. Imeishia wapi? Ndio ile pale. Yet, sema yet. Mshtue shetani, sema yet. I will rejoice in the Lord. I will rejoice in the God of my salvation. Hallelujah. Hiyo maneno tukileta kizazi cha leo, karne ya 21, tarehe 31 mwezi wa 7 2022, tungeweza kusema hivi: hata kama biashara Kikomba haijakaa vizuri, hata kama kazi haiendi sawa, hata kama mradi wa kuku hautoi mayai, hata kama kazi za wanafunzi wangu hawafanyi vizuri, hata kama amani yangu imeondolewa na wanafiki, hata hivyo nitamfurahia Bwana Mungu wa wokovu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nyingine, sifurahi kwa sababu ya yanayopitia, ninafurahi kwa sababu ya kile Mungu amekiandaa baada ya hayo ninayopitia. Sifurahi kwa sababu nimeshindwa, ninafurahi kwa sababu baada ya ushindwa kuna ushindi mbele yangu. Biblia inasema usifurahi adui yangu, kwa maana niko gizani, Bwana atakuwa nuru yangu. Kwa sababu nimeanguka, nitainuka tena. Kwa sababu nimeshindwa, nitashinda tena. Haleluya! Piga kelele, sema sitaogopa. Bwana akiwa upande wangu, mambo yangu yanabadilika. Japo sina mshahara, hata hivyo ibada siachi.
Nakuja hapa hapa. Haleluya. Nasema haleluya. Hata kama kichwa hakielewi ninachofanya, lakini bado najua mbingu ina mawazo mema juu ya maisha yangu. Hey, hii inanitia nguvu sana. Amen. Hata kama ninatembea mguu sasa, ninajua Bwana hajamalizana na mimi Bwana. Shida ni kwamba watu wanakuhukumu kwa vile wanavyokuona, wanaacha kukutazama kwa vile Mungu alivyokuona. Gusa mtu mwambie usiniangalie hivi. Mimi ni zaidi ya unavyoniona. Mshangaze, mwambie hao nao yajua kunihusu. Mungu alishayajua zamani. Mama mwingine anakutishia, "Hey, najua mambo yako." Mwambie Mungu alishajua zamani. Wewe unaniambia saizi? Mungu alishajua zamani. Hata kabla sijafeli, Mungu alijua nitafeli. Hata kabla mama yangu hajafa, Mungu alijua atakufa. Yaani najua zamani, sio mapya. Bwana alishatenda. Haleluya. Lakini Bwana akusaidie. Lakini Bwana akutetee. Neema yake iwe juu ya maisha yako. Hiyo jaribu utashinda. Hilo eneo utapita. Hiyo changamoto itaisha. Wenda kilio tadumu usiku, lakini asubuhi huja furaha. Who has the final say? Jehovah. Who has the final say? Who has the final say, my brother? Jehovah. Imba na sisi. Who has the final say?
Jehovah the final say.
Jehovah turn my life.
But turns my life around.
Jehovah turns my life around.
Jehovah turns my life around.
He makes a way.
Makes a way where there seems no way.
Jehovah.
Jehovah has the final say.
Ngoja, ngoja, ngoja. Zamani nilikuwa naamini kila Mkenya anajua Kiingereza, kumbe wengine hawajui. Halo? Gusa mwenzako, mwambie hata kama hujui sema hivi. Jehovah has the final say. Are you ready? Who has the final say?
Jehovah has the final say. Hey, who has the final say?
Jehovah
has the final say. In your business, who has the final say?
Jehovah has the final
say. Ah, Jehovah turns my life around.
Jehovah turns my life
around. He makes a way.
He makes a way.
Hey. Jehovah
has the final say.
Ah, Jehovah turns my life around.
He has turned. Jehovah turns my life around.
He makes a way. Hey. Jehovah has the final say.
Yesu wa baraka.
Yeah.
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 Yeah. Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Yesu wa baraka.
Yeah.
Yesu wa baraka.
Yeah.
Yesu wa baraka.
Yeah.
Vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Shangwe, shangwe, shangwe na vigelegele. Mwambie jirani yako Yesu